Mjionee. Hii hapa pale tuko, hii si Lake Victoria. Hii ni River Yala. River Yala inakuanga ikiconnect na Lake Victoria, inakuanga imetengeneza ka kitu kama lake pia. So mimi nilikuwa hapa 5 years ago, lakini hii ilikuwa inasumbua sana watu wenye walikuwa naishi hapa within. Lakini kitu imenifurahisha, nimekuja nikapata William Samoei Ruto akishikana na gavana wa Siaya James Orengo wameamua kutengeneza sasa bridge ikue hapa. Kwa wale wenye wanajua hapa, hapa inaitwa Dhogoye. Hii ukiangalia ndio hii maji ina flow na tena iko na speed sana. Hii yenye unaona imetulia hapa. Kwa hapa hii imetewekwa tu mawe, maji inapita hapa chini tena na speed ya juu, lakini wameamua kutengeneza bridge ili wenye wanaishi hapo wasisumbukane. Juu next huko bado hiyo ni Kenya, huko ni Osieko. Oh, after Osieko ndo unaingia Uganda. Osieko ndio sasa border apart from Busia. So ukiangalia hapa, hii kitu imekuwa ikisumbua watu, lakini William Samoei Ruto ameamua kutengeneza bridge. Sasa unasema aje Jaluo amewasaliti wakati president anafanya kazi? Tutafanyiwa kazi aje na tuharibu? Angalia hiyo maji vyenye inatoka sasa, ndio hii ile maji ilikuwa imetulia pale. Hii ndio sasa Lake Victoria. Lake Victoria ndio hii. Hii ni maji yenye River Yala imetengeneza tu hapo. So hiyo maji unaona imetulia ndio ina flow, na unajua mvua haijanyesha. Mvua ikinyesha hii maji ilikuwa inajaa hii barabara yote yenye hata mtu akipita maji inaweza kukusweep. Unaona? Na hii si ati zimetengenezwa tunnel mingi zenye zina nini maji, lakini hii ndiko na pressure. Just imagine hiyo maji kama inapita kwa barabara, na Ruto naye ameamua sasa kusaidia eh? Angalia jameni, jameni, eh? Mtu akifanya kazi tunasema tu amefanya kazi. Hizo chuki zingine na siasa za ukabila mwachane nazo ba. Eh? Chuki na siasa za ukabila tuachane nazo. Hapa ile kazi yenye imefanywa sisi hata tunaona, si ati hatuoni, eh? Si lazima rais akupe kazi ati wewe unataka ukipata kazi ndio unaona Kenya iko sawa. Hapana. Angalia kwa saa hizi zimetengenezwa hizi matunnel hizi ili maji ipate kuingia, ndio watu wasisumbukane wenye wanajua omena na samaki zinaletwa, kuna beach ingine huko nyuma, ha? Na si ati watu hawako site, kazi watu wako site, kazi inafanywa. Angalia hapa, unajua unaingia tu unasoea. Hii ni River Yala. In fact imetengeneza lake kubwa sana huko. Ni venye tu nimekaa huku sana nilikuwa some years back, mi nilikuwa fisherman huku 5 years ago. So unaona Lake Victoria ndio hiyo, lakini kazi nayo inaendelea venye inafaa. Ndio hii. Kazi ni safi bana.